Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Kwa jina naitwa Gili Machupa. Mimi mara nyingi nasemaga mchezo unahitaji hasira, lakini dogo ngumi anazichukulia poa. Mimi nahakikisha naenda kumwachisha ngumi, hata usipenda tena ngumi. Sawa. Yeye kacheza mechi zake hizo, alizocheza mechi hizo ambazo zinaonekana kwenye mtandaoni. Na kitu kingine naenda nacho. Yaani kuna kitu ambao nimekitengeneza kwa badala ya pambano hili, yani kitu kingine kabisa. Katika mchezo wa ngumi, mtoto kapotezwa yule, hata usipenda tena ngumi. Awaulize wenzie. Wenzake awaulize kichwa kuta, naye ndio iko kitakachomgua, atapigwa kama ngoma. Wana Mabibo, mimi nachoambia, kwa sababu hapa kamati yangu ya uongozi wote niko nayo, uongozi mkuu na uongozi wote wa vitengo na wafanyabiashara kwa ujumla wa soko la Mahakama ya Ndizi, uongozi wangu wa soko la ndizi wamenambia zitatoka Costa 6 kuelekea Morogoro. Sokoni hapa atakuwa na kwanza mimi kwa kumaliza na Juma Kijo mdogo wangu unaenda kufa. Huu moto mziki mwingine, ili gari limewaka na likishawaka ulingoni wa kulizima hakuna. Una ngumi ya kunipiga mimi nishuke. Lakini kingine nachoambia wana wa Morogoro, maneno narudi nyumbani tena. Nilipelekwa Moshi nionyesha maajabu ya hali ya juu. Sasa maajabu naenda kuonyesha Morogoro. Kwa hiyo leo ndugu zangu, anivika ukae mnibokele goya. Maneno
Kwa jina maarufu naitwa Kiduku, maarufu sokoni Mabibo. Gili ni bonde yetu la kitengo cha matunda cha soko zima kwa kifupi. Gili tunamwamini. Popote alipo si tupo. Gili kama daktari vile, unapoenda hospitalini lazima useme bwana mimi naumwa kichwa, naumwa ugonjwa fulani, anakutibia. Wanaomjua Gilibati. Lakini kwanza kwa kifupi, si hatuna dabi. Si hatuna dabi. Kwa kifupi kwanza mzazi tunamjua vizuri. Ushasema mzazi jamani bwana. Yule bwana tunamjua mzazi ni mtu wa nyumbani wa kulea watoto. Mzazi tangu lini umemwona kocha? Mzazi sisi tunajua mabonde yake walikuwa wazuri, tukina la mashauri kama wale wametajwa, kina Nasib Ramazani, kina Deo Samuel, wote wamekimbia, wameshaona sio kocha. Kwanza sisi tunaenda kucheza ngumi, hatuende kupigana. Mchezo wa mzazi sisi tunajua kabisa. Ngumi zake zinacheza tupigane, sisi tunacheza. Kuna kucheza ngumi na kupigana. Sisi tunaenda kucheza ngumi. Yaani naongea mpaka najisikia raha. Gili ni bondia mzuri sana. Ni mzuri sana mabondia wao kuwapiga piga hao. Mimi mdogo wangu Juma nakushauri mdogo wangu. Wewe mdogo wangu kabisa na tunafahamiana. Usije kwenye ringi kimbia, mzazi anakupoteza.
Kwa majina anaitwa Ramadhani Risasi. Kwanza kabisa niseme hali ya yote, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, bondia wetu yuko fiti kama chuma, lakini pia anahakikishiwa na Morogoro kama kocha alivyotoa maelekezo kwamba bondia wake yuko fiti na bondia wake sisi kama viongozi tuna manage na tunamsimamia, tunahakikisha anafanya mazoezi mara tatu. Kwa hiyo yuko fiti na bondia atakavyokuja ndivyo atakavyompokea. Nami kama kiongozi wa soko, lakini pia mshabiki wa ngumi na pamoja. Kiujumla kiukweli mzazi ni kocha ambaye tunamfahamu vizuri na ni kocha ambaye kweli alikuwa zamani ana mabondia yake wazuri, lakini sasa hivi kiujumla hana bondia mzuri hata mmoja. Wana Mabibo sisi kama viongozi kwanza tumewahakikishia sikio lazima tutoke na Costa 6 mpaka 8. Yaani soko zima lazima litoke hapa liende Morogoro. Na Gilibati sisi ni bondia ambaye tumemkuza kutoka chini kwenda juu. Tutahakikisha atacheza mapambano ya nje, sio hapa tena.
Gili, kwa jina naitwa Jackson Johnson Mapunda. Gilibati ni bondia wangu, nimetrain vya kutosha. Mpaka sasa hivi unapomuona kama hivyo, tumetoka kambi juzi na tumerudi jana. Sisi ushindi kama bondia wangu nishamtengeneza vya kutosha, jibu yake inauma, right yake toa makamasi. Asije amelewa akapigwa gesi wa maonewa. Huyu la kivita la mapigano, mzaa kulegeza meno kwa antena, atapokuja ndio watu wapompokea. Haji Morogoro kama tulivyomsikia hapo viongozi wanaposema tumejiandaa, kuna kosa kama zote na sisi tumejiandaa kwa vyovyote tu, na sisi tunajua hiyo ni ushindi.
Kwa majina naitwa Edwin Wilson Limo. Mimi ni makamu mwenyekiti wa kitengo cha ndizi mbichi, lakini ni mweka hazina mkuu wa soko la ndizi Mabibo. Sisi kama viongozi wa soko, kwanza tunajua kwenye soko letu kuna vipaji vingi sana. Tuna mabondia, tuna wachezaji mipira, tuna vipaji vingi. Na tumejikita katika kuwasaidia vijana kwa ajili ya kunyanyua vipaji vyao. Kuhusu Gillibert Machupa, si mgeni, hajawahi kupigwa. Mapambano yake yote anashinda. Na sasa hivi tunahakikisha Morogoro tunaenda kushinda tena. Tumejipanga kama uongozi wa soko kuwahamasisha wafanyabiashara wote kuhakikisha tunakodi magari tunaenda Morogoro. Sisi kama viongozi tayari tuna Costa 6.
Lakini wafanyabiashara tayari wameshajitolea na bado watu wanaorodhesha majina. Tunaenda Morogoro kwa ajili ya kupata ushindi. Sisi tumejipanga kwanza kimazoezi. Iko jimu yetu inaitwa Mabibo Marketing Boxing Gym, iko vizuri. Lakini bondia wetu ana stamina, ana speed, ana confidence, lakini vile vile tumemwandaa kisaikolojia. Tutahakikisha atashinda. Lakini nataka nikuhakikishie mabondia wengi wapo Mabibo, lakini sisi hapa tunajivunia vyakula. Bondia wetu ana ratiba nzuri ya vyakula. Anakula magimbi, anakula ndizi, anakula viazi, lakini vile vile anakunywa juisi kwa sababu kuna matunda, kuna kila kitu. Kwa hiyo kwanza sisi tunajiamini kwa kuwa na nguvu katika miili yetu kutokana na vyakula tulivyo navyo. Watanzania kwa ujumla niwaambie tu kwamba tuwasapoti vijana hasa katika michezo ya ngumi, tusibaki kwenye mpira tu, kwa sababu michezo ni ajira. Vijana wetu wanapoonesha kuwa na dalili za kipaji, tuwasapoti, tuwawezeshe ili waweze kupata ajira ili maisha yaweze kuendelea.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.